Mitume 16:25 pale nitasoma kwa msaada wa Bwana ama nitasoma kwa nguvu za Bwana. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu, kumwimbia nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine waliokuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakakuwa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alitafuta upanga akataka kujiua, akadhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidharau, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka na kwa hofu, akaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Yesu Kristo naye utaokoka pamoja neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao. Kisha akawabatiza yeye na watu wake wote wakati huo. Akawaleta juu nyumbani mwake, akawaandalia chakula, akafurahia sana naye nyumbani yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Kulipopambazuka, wakadhani wakatumiwa wakubwa wa maaskari wakisema, wacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Petro maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe, bali basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo akawaambia, wametupigia mbele za watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi. Tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo? Lakini waje wenyewe watutoe. Wakubwa wa askari wakapashwa makabadhi habari za maneno hayo, nao wakaogopa waliposikia kwamba hao ni Warumi. Wakaja wakawasihi, walipokwisha kuwatoa nje, wakawaambia watoke katika mji ule. Nao wakatoka gerezani wakiingia nyumbani mwa Lidia. Walipokwisha kuonana na ndugu, wakawafariji, wakaenda zao. Amen. Yaani Paulo na Sila walikuwa pale gerezani na walikuwa na wafungwa wengi, lakini siku ya yani usiku wa manane wakaingia katika maombi kwa kuamini, wakaomba wakaamini, kwa sababu wale watu walishikwa bila makosa yoyote. Wakamwambia Mungu, ninaomba tuone ishara. Na wale kumbuka, wale walikuwa wamesema walikuwa Warumi, wale walikuwa ni Warumi. Wale watu sasa, ile maneno ambayo walikuwa wanaongea pale, ambao ni Paulo na Sila, wale watu mpaka wakawa na wasiwasi. Akasema yani sasa wakawa na wasiwasi, wakawa tena na wasiwasi kwa sababu ya wale watu walipokuwa wanaomba pale, Paulo na Sila, ile maombi ambayo walikuwa wanaomba pale iliwashangaza watu, maanake waliomba milango ya gereza ikafunguka, waliomba kila kitu kikatingisika, yani walitingisha miamba, kila kitu ikafunguka, na minyororo ambayo walikuwa wamefungwa ama zile nani walikuwa wamefungwa zikalegea, wale wafungwa wengine. Kwa sababu ya maombi ya wale Warumi. Na wewe siku ya leo mahali hapa usikuwe kama Paulo na Sila. Siku ya leo usikuwe kama Paulo na Sila. Na mbona hiyo ujumbe bidii imerudi? Jana ninadhani nilitamka jambo kama hilo, kama sijakosea. Jana nilitamka jambo ya kina Paulo na Sila, na sijui mbona imerudi. Amen. Sasa ndio akasema kwa vile walikuja wakafungwa hadharani, walifungwa hadharani. Sasa wale wa maaskari wakubwa maaskari wakawa wanataka kuwatoa kwa siri. Lakini wale Paulo na Sila wakasema hatutaki kutolewa kwa siri kwa sababu walitushika hadharani, waje watuambie wenyewe. Unaona? Ni sawa sana hapa tunasemaga hakuna siri mahali hapa. Kile ambacho kiko hapa, yani lazima kinawekwa wazi. Hata ukijaribu kujificha, Mungu analeta wazi. Maanake hapa tuko mwanga, hapa tuko nuruni, hatuko gizani, hapa tuko nuruni. Amen.
Kitabu cha Yohana 12:27-36. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyofikia saa hii. Baba, ulitunze jina lako. Basi ikija sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitakutukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu na wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akisema, sauti hiyo haitakuwepo kwa ajili yangu, bali ni kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Alionena hayo akionyesha mauti gani atakayekufa. Basi mkutano akamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adamu hata milele. Kristo adumu hata milele. Nawe wasemaje ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuinuliwa? Huyo mwana wa Adamu ni nini? Kama ni nani? Basi Yesu akamwambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza. Maana aendaye gizani ajue aendako. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Amen. Ndio maana nikasema chochote kile ambacho unafanya katika giza na uko mahali hapa katika hii madhabahu, Mungu ataileta wazi siku moja. Chochote kile ambacho unakifanya chini ya maji, Mungu atakuja ukiweka juu ya bahari, juu ya maji, kinaonekana, yani kikikuwa pale, kinaelea tu pale juu ya maji. Chochote ambacho kile unafanya kwa siri ndani ya madhabahu itakuja kuweka wazi siku moja. Haijalishi utakaa hapa miaka mingapi, haijalishi utakuwa hapa kwa muda wa miaka mingapi, lakini Mungu anasema ataiweka siku moja itakuwa wazi, siku moja itakuja kuwa wazi, na hakuna jambo lifanyalo gizani itakuwa likosalo mwisho. Hakuna jambo ambalo unafanya, yaani hakuna jambo unalifanya likakosa mwisho, na chochote ambacho unafanya gizani kitakuja kuwa nuruni. Ndio hapa anasema mtakapomkubali yeye na mtembee katika jinsi anavyowaelekeza nyinyi mtakuwa nuru, mtakuwa nuruni kila wakati. Hii madhabahu sasa, hii madhabahu, kama una akili na una macho ya kiroho na unaona vile ninavyoona, unaona vile ninavyoona, hauwezi baki jinsi ulivyo, na huwezi chezea na hii madhabahu hata kidogo, huwezi cheza na hii madhabahu. Ile nguvu iko hii madhabahu ni kubwa sana, nguvu ya ajabu. Ha? Unaona hapo anasema nini? Hizo pesa zisikuje. Nami nitainuliwa juu ya nchi. Unaona? Yaani mtakapomsikiza yeye atainuliwa juu ya nchi yenu. Atainuliwa juu yenu na nyinyi atawavuta wote mkuwe wake. Unaona? Haya, navuka hapo naenda kwingine. Amosi 9:15 inasema nini? Nami nitawapenda ama nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao iliyowapa, asema Bwana Mungu wako. Anasema Mungu anasema ya kwamba nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa.
Mungu atawapanda ndani ya madhabahu yake House of Prayers, na hakuna mtu ataweza kuang'oa mahali hapa. Hakuna mtu mwenye atakayeweza kuang'oa hapa, asema Bwana wa majeshi, anasema Bwana Mungu wetu. Amos 9:15. Tutoke hapo turudi Yeremia. Nadhani mnanifungulia masikio vizuri, mnaikamata yenye ninasema, sio kama najiongelesha kwa peke yangu. Yeremia, Yeremia, wimbo ulio bora, Yeremia, yes. Yeremia 29. Yeremia 29:13 inasema nini? Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu wote, ama kwa moyo wenu wote. Nanyi mtanitafuta na kuniona. Hiyo ni sheria. Utakapopiga magoti ama utakapokaa, weka tumaini lako kwa Bwana na kumtumainia yeye, ndipo utakapomtafuta kwa bidii mtamuona kwa moyo wenu wote. Mtafuteni Mungu kwa moyo wenu wote. Mungu atafuta wakati una tatizo. Mungu atafuta wakati uko na shida. Mungu anatafuta uwe una shida, uwe hauna shida, uwe uko na raha, uwe hauna raha, uwe uko na raha, uwe uko na shida, zote uko nazo. Mtafute Mungu, usiache kumtafuta. Usione umepata chenye ulikuwa unahitaji ukamsahau Mungu wako, ndugu yangu. Usione unapita katika changamoto ukasema mbona Mungu anakubali napitia haya. Unabaki slide. Hapana. Mwambie Mungu ni asante. Ninajua ninaenda kuvuka kiwango kingine. Ninajua Mungu kwa hili ninaenda kupanda level nyingine. Ninajua Mungu kupitia hii mimi sitakuwa jinsi nilivyo. Ninajua ninaenda level nyingine. Amen.
Amen.
Hapo hapo ninarudia tena hiyo Yeremia 15 inasema nini? Yeremia 15:20. Yeremia 15, 15, 15, Yeremia. Yeremia na mwenye anasema kutapika ajiachilie, atapike, hiyo maneno itoke. Mwenye anasema kutapika ajiachilie, aachilie hizo ngoma zenye zinamtesa, ama aachilie hiyo nguvu ambayo inamsumbua. Mwenye anasema kutapika ajiachilie tu, asijibane, asijibane bane, just connect yourself. Just connect yourself. Mwenye anasikia kutapika jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana ukaondoe hizo matakataka ambazo umezibeba, ama ukaondoe hizo machakula ambazo mnaona mnakula kwa ndoto, ama ukaondoe hiyo makasia ambayo unapewa unakula. Jiachilie tu mbele za Bwana yeyote, popote ulipo, yeyote ambaye anasikia kutapika, kichefuchefu ya kutapika, yeyote ambaye anasikia kutapika, jiachilie mbele za Bwana na itakuwa baraka sana. Tunarudi katika kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 20 pale inasema nini? Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao, na watakupiga nawe, lakini watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi ni pamoja nawe ili nikuokoe, kukuponya, asema Bwana wa majeshi. Nami nitakuokoa na mikono ya watu wabaya, nami nitakukomboa katika mikono ya wao wenye kutisha. Amen. Mungu anasema na atakufanya kuwa ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi ni pamoja nawe. Mungu yu pamoja nasi ili atuokoe na kutuponya, asema Bwana wa majeshi. Naye anasema atakutuokoa na mikono ya watu wabaya, nami nitawakomboa katika mikono yao wenye kukutisha. Mungu atatuokoa kutoka mikono ya watesi wetu. Mungu atatuokoa kutoka mikono ya wachawi na waganga. Mungu atatuokoa kutoka mikono ya watu ambao si tutakia mazuri. Mungu atatuokoa, manake yeye yu pamoja nasi na sisi tuko pamoja nasi. Tuko pamoja naye. Anatuongoza katika kila jambo. Anasema atatuondoa. Anasema wao watapigana nasi lakini hawatatushinda, kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi. Amen. Amen.
Amen.
Yeah. Waebrania, turudi Waebrania.
Tunarudi Waebrania 12. Waebrania 12:24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyuziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Yesu ni mjumbe wa maisha yetu. Yesu ni mjumbe wa maisha yetu ya kunyunyuziwa ili inenayo mema kuliko ile ya Habili. Mungu ni mkuu katika hii madhabahu. Mungu ni mkuu katika kazi zetu. Mungu ni mkuu popote pale tunapokanyaga. Anasema yeye ni mkuu kushinda ile damu ya Habili. Yeye ni mkuu. Hapo 25 anasema angalieni msikatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliwaonya juu ya nchi, zaidi sana hatukuokoka sisi tujiepushe na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Amen.
Amen.
Lengo langu ilikuwa ni hapo tu, hiyo moja, hiyo tu moja hiyo. Lengo langu ilikuwa ni hiyo tu 24. Yeye ni mjumbe wa agano jipya. Yeye ni mjumbe wa agano jipya ndani ya hii madhabahu. Yeye na damu ya kunyunyuziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Ndio siku ya leo katika hii madhabahu inanena hiyo damu. Hiyo damu ndio inazunguka mahali hapa. Amen. Tunamaliza kitabu ya mwisho. Bado mbili. Si mwisho. Bado mbili. Bado mbili. Zaburi. Nasoma Zaburi 105, Zaburi 104. Naanza na Zaburi 105. Zaburi 105. Hizo ndio vitabu vya mwisho na itakuwa baraka. Nadhani mtakuwa mmebarikiwa na neno kadogo ambayo nimepita pita. Zaburi 105. Haleluya, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, tafakarini ajabu zake zote. Zisifuni kwa jina lake takatifu na ufurahie moyo. Mtakeni Bwana kwa nguvu zake, mtakeni Bwana kwa nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi Yakobo. Mimi lengo langu ni pale moja tu. Anasema tumshukuru yeye kwa kila, tumshukuru yeye, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Je, wewe uko mahali hapa unafanya uinjilisti? Uko mahali hapa wewe ukishapokea kaka kale kaka umepokea, umeenda umelala, umejisahau. Umesahau kama unaweza fanya utumishi, unaweza fanya uinjilisti mahali ukasema unaona mtu anapitia shida, unamwambia jamani, kuna madhabahu ambayo tuko nayo ya WhatsApp group. Hiyo madhabahu imenisaidia 1 2 3. Inaomba ni kama naweza kukuingiza pale na itakuwa baraka sana, utapokea chenye unahitaji. Je, uko mahali hapo unafanya uinjilisti? Mtumishi wa Mungu Majose, ubarikiwe sana kwa uinjilisti ambao umefanya. Mtumishi wa Mungu Vivian pia ubarikiwe kwa hiyo kazi ambayo unafanya uinjilisti. Uzidi kuleta na wengine na uwalete na walete. Mtumishi wa Mungu Majose, mtumishi wa Mungu Vivian, Mungu azidi kukuinua na uzidi kuwaleta kabisa, uinjilisti uzidi kutembea kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mzidi kuwaleta wengine na wale wengine pia ambao mjaleta kondoo mahali hapa, ambao kuna watu huko nje wanapotea, kuna watu huko nje wajui watasaidika aje, waleteni mahali hapa, kuna msaada. Amen. Wacha tusome ya mwisho na itakuwa baraka. Zaburi 114 mstari wa pili pale inasema, umevikwa nuru kama vazi, umejitandika mbingu kama umezitandika mbingu kama pazia, na kuziweka nguzo za orofa zake majini. Huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda kwenye mabawa ya upepo. Huwafanya malaika zake kuwa pepo, na watumishi wake kuwa moto wa miale. Uliweka nchi juu ya misingi yake, isitingishike milele. Uliifunika kwa vilindi Kwa mavazi maji yaliyokuwa yakisimama juu ya milima. Na kukemea kwao wakakimbia kwa sauti ya radi, yakaenda zake kasi, akapanda milima, yakateremkia mabondeni, mpaka mahali ulipotengenezwa. Umeweka mipaka isiye na fanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miale. Watumishi wake kuwa moto wa miale. Siku ya leo unapoingia katika maombi, siku ya leo unapoingia katika maombi yako ya kibinafsi, unapoingia katika maombi unamwambia Mungu jinsi unaposema katika kitabu chako cha Zaburi 114 mstari wa 4, mstari wa 4, huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miale ya moto. Mungu, ninaomba moto, hiyo moto ambao ulifanya miale ya moto, ninaomba hiyo miale ya moto ifanye kazi katika familia yangu, miale ya moto ifanye kazi katika madhabahu yako ya House of Prayers. Unajaribu kutamka jambo, unatamka jambo kwa familia yako, kwa wenzako, unatamka jambo. Amen.
Amen.
Nadhani nimefika mwisho wa mahubiri. Barikiwe na maneno ambayo nimewafunza.
Amen.
Ai, hata nitoe kwanza magunia. Mbarikiwe wapendwa. Rosalia alikuwa ametusalimia na Davin, karibuni, ni wakati wenu. Kwanza before mwingie, wacha niombe kwa ajili ya neno, nishukuru. Mtakatifu, mtakatifu Mungu ishiye milele, ninakutukuza, ninakuinua. Hakika ni wewe Mungu unayestahili Jehova, hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe usiku wa leo. Ndiposa ninakuja mbele zako nikikushukuru na kukuinua kwa ajili ya neema na kibali ambayo umetuwezesha hii masaa Jehova. Tunakushukuru kwa sababu tulipoingia katika ibada Jehova, umekuwa pamoja nasi. Tumefika mwisho wa ibada Jehova. Baba, hiyo maneno ambayo nimeenda kuyafunza hapa siku ya leo Baba, wacha Mungu ikawe baraka kwa watoto wako, wacha Mungu ikawe kwa baraka watakapoenda kuwatamkia Jehova. Wacha Mungu akazidi kubarikiwa, akazidi kufunguliwa kupitia maandishi ya siku ya leo Baba. Wacha Mungu akawa akitafakari ukuu wako na neno lako Jehova. Asante kwa ukuu wako, asante kwa utukufu wako, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo Baba tumeomba tukiamini Adonai, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Roslyn.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen. Ninashukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake, ameniwezesha kufika mahali hapa, amenilinda, amenitetea tangia asubuhi mpaka masaa haya, amegharimu mkono wake. Kwa hakika Mungu ni mwema kwa umbali ambao amenitoa na mahali ambapo ananipeleka ni mkuu sana. Naendelea kulisifu jina lake na kuinua na kumuinua, kwa maana yale yanayoendelea kutenda siku kwa siku ni mengi na kwa saa ni mengi. Anaendelea kupigania familia yangu
Amen.
ya na nashukuru kwa ajili ya haya madhabahu. Kwa hakika hawajazidi kutupigania na azidi kutuinua na akaweze kuinua huduma zetu na tukaweze kunawiri kwa njia zake,
Amen. Amen. Amen.
na kwa hakika yapo mengi ambao Mungu atatufunulia zaidi.
Amen. Amen.
Ya ni zina mengi nimebarikiwa na kitabu ambavyo umetufundisha siku ya leo. Acha Mungu azidi kuitosa hicho kisima na kisitawahi kauka. Ya
Amina, amina, amina. Mungu asikie maombi. Mungu asikie hiyo maombi. Amen.
Amen.
Karibu my sister Davin. Atakuwa kwa free ni mwenye atakuwa ana kazi sana, nadhani ni Edwin. Edwin utakuwa unaingia huku sasa, na maybe mtumishi wa Mungu Manjose, maybe. Sasa nyinyi ndio mtakuwa mnaongoza huku kwa madhabahu. Sisi tutakuwa tunaingia hapa kama wasikizo. Wasikiza. Yaani tutakuwa tunaingia hapa tunaingiza hapo kichwa yetu na tunaweka mute.
Amen.
Sasa nyinyi ndio mnatuongoza huku.
Kwa sababu mambo ni mengi. Amen. Karibu David.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza mimi ni kumrudishia Mungu shukrani. Amelinda ngali bado napumua, nasema ni asante kwa Mungu pamoja na familia yangu tungali wazima. Sijasikia jambo baya, ila nilisikia tu mamangu miguu ndo zilikuwa zinauma, lakini niko na imani atapata uponyaji wa haraka katika jina la Yesu Kristo. Na
Sio niko na imani, sio niko na imani, nina imani mamangu amepona. Amen.
Amen.
Yes.
Na nashukuru Mungu pia nimewapata kama mkiwa mko wazima mnaendeleza ibada. Nimeshukuru pia Mungu kwa ile jambo, na najua Mungu atazidi kutupigania usiku na mchana, atazidi kutupea nguvu na maarifa za kukaa huku, za kuishi huku, na maarifa za kutafuta pamoja na familia zetu.
Amen.
Ni hayo tu, na mbarikiwe.
Amen. Barikiwa na wewe. Amen. Nani mwenye akona jambo la kuongezea katika hiyo maandiko ambayo nimefunza siku ya leo? Kama hakuna, nitakaribisha mtumishi wa Mungu Jose na mtumishi wa Mungu Roslyn kama unapata nafasi, na mtumishi wa Mungu Viviani. Mtaingia katika maombi nyote kwa jumla, na itakuwa ya baraka jinsi Roho Mtakatifu atakapoongoza. Ndio hivyo hadi pale tutakapofika, hata kama ni kesho, hapo ndo tunatokea. Mpaka pale Roho Mtakatifu atakapofika, hakuna kunyamazisha Roho wa Mungu, na itakuwa ya baraka sana. Kama hakuna, inaomba watumishi wa Mungu wenye nimewatag, naomba muweze kufungua maiki zenu tuweze kuingia mbele za Bwana kwa maombi, na itakuwa ya baraka mpaka pale Roho Mtakatifu atakaposema kalas, kalas, kalas. Lakini sio mimi ati niseme pumzika. Hapo nani nafunga mdomo.
Nawatanganya roho wa Mungu haisifika asubuhi, nawatanganya. Unamnong'osea ndani ya roho, unamwambia roho wa Mungu imetosha, nipe utulivu.
Sasa mimi sitaongea lolote, mimi nawacha.
Unarambasa oh, unarambasa mpaka asubuhi, unaamka unashindwa kuongea, sauti imeenda. Oh,
Mimi kwanza naomba mnisaidie, ngoja kwanza. Mimi naomba mnisaidie.
mtumishi Manjose, ukienda sana unaambia Mungu, roho wa Mungu imetosha, utulivu, nipe utulivu Mungu, nipe utulivu.
Kwa juu hiyo, hiyo juu
Eh.
Amen.
hiyo.
Amen.
Ngoja nikupatie maandiko yenye inasema tusitulize Roho Mtakatifu. Niwapatie maandiko mahali iko.
Eh.
Niwapatie maandiko mahali iko.
Unajua unaweza ingia laini ingine ukarambasa 24 hours unarambasa hakuna kutulia.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Ukishamaliza kurambasa. Sasa wewe ukirambasa na uko kwa Mwarabu utarambasa mpaka kesho kutwa na ukipato kesho kazi inakungoja.
Ndio hiyo.
Eh, ini.
Sasa wewe unasema hivyo, mimi leo nimelala saa 10 za asubuhi na sijui yaani saa 10 za asubuhi ndio.
Mtumishi maandiko sana unajua pale kwa geti kuanza kucheki watu. Sasa atacheki watu akiwa amefunga macho.
Mimi sitaki kujua. Injili sasa kwa maombi, mtumishi wa Mungu Rodrigue, kama unapatikana, fungueni maiki venye nimewatagi mkoa watatu, mwingie kwa maombi. Mimi niko hapa kuachia, inaitwaje? Mimi niko hapa kuwachochea. Mimi niko hapa nawachochea sasa. Mimi ni nyinyi ni kuni, mimi nawachochea. Amen.
Oh.
Twende nalo.
Mtumishi maandiko nishakwambia sasa ukienda kuokota kuni ukiona kuni zimejaa, ambia Mungu zimejaa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Eh, najua raha ya mtumishi tu akuweke kiwanja, utacheza hiyo kiwanja mpaka ndombolo mpaka ifika asubuhi.
Eh,
Hey, afadhali ukiwa Kenya.
naam, naam.
Amen. Haya, twende nalo.
Una lengo baya mtumishi na mimi.
Mtumishi wa Mungu Rodrigue, uko?
Una lengo baya na mimi eh?
Sio lengo mbaya bana, hapana. Sio lengo mbaya.
Sawa, Bwana kama alivyosema na inabidi itendeke hivyo. Labda na nimeguswa niseme neno kidogo kwamba ni lazima uwe na maombi ya siri ambayo yatakusaidia kufanya jambo ambalo linakusudia, kwa sababu wokovu pia unatafutwa kwa siri. Yesu alikuwa na wanafunzi wake sirini, Kwa hiyo siri nayo inafanya maombi yako pia yawe na nguvu, kwa sababu hata maarifa utayapata sirini. Unapoenda kumlilia Mungu, basi atakufunulia na atakufunulia pale kwa kujionyesha. Pia kumbuka, wokovu ni mgumu. Wokovu ni lazima mwili ufe ili roho ipone. Bila kufa kwa mwili wako ni bado hujaokoka. Kwa hiyo ili roho yako iokoke, basi ni lazima mwili ufe. Ndio maana Yesu alituokoa baada ya mwili wake kufa. Ndio maana hata kwa Yuda ilikuwa ni njia, ni lazima. Yaweza ikawa pia Yesu alimshukuru sana Yuda baada ya sisi kumhukumu sana kwamba ni msaliti, lakini kwa namna nyingine ilitakiwa mmoja hafe ili wengine wapate kuokoka. Kwa hiyo Yesu ilitakiwa ni lazima hafe mwili, lazima ufe mwili ili sisi wengine tupate wokovu. Kwa hiyo hata wewe wokovu wako ni lazima ufe mwili ili roho yako ipate wokovu. Kwa hiyo mwili si chochote ndani ya roho. Kwa hiyo tunapookoka tuokoke kwa roho, mwili utakufa. Kwa hiyo nilitaka tuongezee hapo, hata tukisoma Mathayo 13:10 tutaangalia pale, au Marko pia 4:11, tunaweza tukapata ufafanuzi fulani katika hicho kitu. Amen.
Amen. Kamata line usiachilie. Kanyaga nayo ukiendanga. Mtumishi wa Mungu Vivian, wapi na mic?
Fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Rivaraida, aririda, rivaraida, aririda, rivaraida, aririda, rivaraida, rita. Baba ni asante mfalme wa mbingu na nchi, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa kututawala, asante kwa kutuinua dadi, asante kwa kusimama nasi, asante kwa baraka zako, asante kwa huduma zetu, asante kwa kazi zetu, asante kwa familia zetu Baba, asante kwa watoto wetu, asante kwa afya yao, asante kwa mavazi yao my Father. Tunakushukuru Baba yangu kwa yale yote ambayo unaendelea kututendea Baba yangu. Tunakushukuru maana umetuongoza, umesimama nasi jinsi tulivyoanza hii ibada Yesu wangu. Umeshuka ukaweza kunena nasi kupitia neno lako la siku ya leo Baba yangu. Tunakushukuru maana ulisema tukushukuru kwa kila jambo my Father. Ndiposa tunasimama tukisema ni asante kwa umbali umetutoa. Ndiposa tunasimama tukisema ni asante kwa kutupigania. Ndiposa tunasema ni asante kwa kutufungulia milango na madirisha. Ndiposa tunasema ni asante kwa kusimamisha huduma zetu. Ndiposa tunasema ni asante kwa kutushika mkono ndani. Umekuwa kimbilio letu, umekuwa mtetezi wetu my Father. Tunasema ni asante livosalia saa. Kama sio watu ungefika siku ya leo Baba, kama sio watu ungefika mahali hapa Yesu. Ndiposa tunakuinua my Father, ndiposa tunasema ni asante, ndiposa tunakuinua Dati. Wengine wetu leo hatungekuwa hai, lakini kwa neema yako bado tunaishi. Kwa neema yetu familia wetu Shukuru kwa yale ambayo yote unatenda Baba. Tunakushukuru kwa uponyaji wao, tunakushukuru kwa uponyaji wao, tunakushukuru kwa uponyaji wao. Licha tumeenda kinyume na neno lako, tunatubu kwa kunena, kwa kutenda, tunatubu my Father, my God, tuko chini ya unyayo yako Baba, tunatubu, tunatubu riba. Ulisema sisi ni binadamu, hatujakamilika machoni mwako. Yesu riwasai Yesu, tunanyenyekea Baba, samea kila mmoja, samea kila mmoja, samea kila mmoja, samea kila mmoja. Oh my Father, my God, yote ya Yesu. Ulisema riwasai atakayokiri mbele zako Baba yangu atapokea msamaha.
R D C R O R D R I.
Mtoto wako kila mmoja, oria usingire maisha yao, usingire kazi zao, ya Yesu. Tuko katika wakati mkuu Muriba, tunakuhitaji wasaidia Yesu, tunakuhitaji tenganisha na maroho za kafara, tunazikataa katika jina la Yesu. Tunamua kila maroho zote za kafara, tunazivunja katika jina la Yesu. Tunakataa kila maroho za Misri, tunazivunja katika jina la Yesu. Tunakataa kila maroho za anga, anga za kutumwa na kujikuchito, tunateketeza katika jina la Yesu. Tunatuma moto wa Yesu kila kona, tunatuma moto wa Yesu kila kona. Teketeza kila vizuizi, teketeza kila giza, teketeza kila giza, teketeza kila giza, teketeza kila mauti, teketeza kila laana. Tunavunja kila laana, tunavunja kila laana, tunavunja kila misukumo katika jina la Yesu. Oh, Mtakatifu, my Father, my Redeemer. Raita, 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 riwotima. Oria, raita, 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 riwoti, iria. Iria, raita, raita, kila mmoja, ria, raita. Oria, raita, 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 riwa. Raita, raita, faili za oriwa. Raita, raita, faili za oriwa. Oria, raita, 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 faili za. Tairi kwa taifa ili ya kila mmoja. Oria, faili ya kila mmoja, raita. Oria, faili ya kila mmoja, raita. Leta faili za Oliver watu ambao wamenyakuliwa faili zao inazirejeza katika jina la Yesu. Narejesha faili za Oliver, narejesha faili za Oliver, narejesha faili za maombi, narejesha faili za maombi, narejesha faili za maombi, narejesha faili za maombi, nazirejesha rikata katika jina la Yesu. Oh, nikara ya kata ya Yesu. Chochote ambacho kimenyakuliwa kwa watumishi wako my Father, inakita kikaweza kurejea katika jina la Yesu. Na tai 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 katika jina la Yesu, zikapata kurejea, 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 na zirejesha, inazirejesha, na zirejesha, na zirejesha, na zirejesha, Mmoja naomba jiachilie mbele za Bwana. Oria mtakatifu my Father, Oria my Father wasaidia, Oria my Father my Redeemer, Oria my Redeemer ya Yesu, Baba ya Yesu, Oria mtakatifu my Father, nikasai nikasai nikasai, Microsoft nikasai moto, huduma zetu nikasai moto, zidi kuzichochea Baba, zidi kuziinua Baba, zidi kuziinua Baba. Hey Yesu, ribodia Yesu. Oh my Father, nikataye Yesu. Oria nikasai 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 nikasai. Unganisha anga ya kila mmoja mahali hapa. Tuunganisha anga zetu nikasai nikasai. Nikasai, unganisha anga zetu my Father, my God. Oh, ya serikali ya Bwana Yesu. Oria mtakatifu my Father, my Redeemer. Oria, kumbuka yule ambaye ako na moyo mgumu. Mkumbuke, mkumbuke my Father. Kumbuka moyo wako kamfanye kuwa mwepesi. Mkumbuke, mkumbuke baba yangu. Mkumbuke, mkumbuke baba. Msamehe mahali popote amekwazika. Yesu, msamehe kwa kukwazika. Yesu, msamehe kwa kukwazika. Yesu, msamehe kwa kukwazika. Inuka mweke kuwa huru. Inuka fungua maisha yake. Inuka fungua kazi yake. Yesu, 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 Yesu. Kumbuka yetu ni baba yangu. Kumbuka yetu ni baba yangu. Yesu, mkumbuke riba. Yesu, kumbuka yetu ni. Yesu, kumbuka yetu ni. Yesu, kumbuka yetu ni. Yesu, kumbuka yetu ni katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, my Father, my Father. Nakutamani nimesema kukumbuka ndani ya maisha yake my Father. Ori Yesu ni Mathayo, Yesu, Yesu ni kaya Yesu. Ari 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 katamuta. Ani katai ori kaya Yesu ribo. Ori rire kotinu timora tara karia. Rabasaira urkata Yesu rkatai wa kukimbilia oria. Oria rikatai, oria rikatai, oria mioyo yao. Oria, oria mioyo zao, oria.
Stop, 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 stop,
Ari sirikoti muti. Rabasaira katoni mutani. Iria, iria, iria katika Yesu. Radiza katika Yesu. Oridize katika Yesu. Rabasa katika Yesu. Arida Yesu ribodia. Ulisema kazi inatoka kwako. Ulisema kinywaji kinatoka kwako. Ulisema mavazi yanatoka kwako. Atakaye kutii na kunyenyekea, atakayejua ya kwamba wewe njia ribosa. Oh my Father, my God, ribosa Yesu. Kumbuka yule ambaye amekata tamaa ya maisha ribosa. Mkumbuke popote alipo my Father. Mkumbuke popote alipo my Father. Anahangaika ya kutosha ribosa. Naomba ukaweze kumtendea Baba. Naomba ukamfungue mahali penye amefungwa. Mfungue, mfungue ribosa. Mfungue, mfungue ribosa. Mfungue, mfungue ribosa. Mfungue, mfungue ribosa. Fungua maisha yake ribo. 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 Fungua katika jina la Yesu. Oh, mtakatifu my Father, ripotini. Iria, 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 iria Yesu. Oria, oria, oria ribotini. Nari kari. Ari kari kari ya Yesu ribota kari ya Yesu. Oria kari ya Yesu ya kurikasa Yesu, Yesu. Oria kari ya Yesu ya kurikasa huduma zako. Oria kari ya Yesu ya kurikasa huduma zako Baba. Natamani sai wote. Natamani kari kwa sasa baba yangu. Oria my Father, my God, Sai. Oria mtakatifu ribosai, ribosai. Kusanya, kusanya kila mmoja. Kusanya, kusanya kila mmoja. Kusanya nafsi zao baba yangu. Kusanya mawazo yao my Father. Kusanya mawazo yao my Father. Kusanya mawazo yao my Father. Oh my Father, my Redeemer, Yesu wangu. Oria ya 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 Yesu. Ya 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 Yesu. Ya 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 my Father. Ya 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 my Father. Oh my God, my Redeemer, Ribota ya Yesu. Yesu, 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 Yesu. Ah, my Yesu. Kumbuka watu wale ambao yuko mahali hapa na tai nafsi zao wakaweza kurejea katika huduma yako. Na tai nafsi zao na sitai na sitai my Father. Na tai nafsi zao warejee ndani ya madhabahu na sitai na sitai my God. Na sitai na sitai na sitai my Father. Na tai na tai na tai Baba. Na tai na tai na tai na tai glory na tai. Area Yesu riwasa Yeyote anayekimbia kwa ajili ya ibada Baba, ambatana na radi ya Yesu Baba, ambatana na moto wako Baba. Yeyote anayekimbia kwa ajili ya watumishi wako, ambatana na moto wako Baba, ambatana na radi yako Yesu. Oh my Father, my God, was Yesu. Ulisema watakuja katika njia moja na watawadisha katika njia saba, my God. Ndiposa tunasimama kwa ajili ya wanadamu wote Ribosa. Ndiposa tunasimama kwa ajili ya familia zao, my Father. Kumbuka familia zao popote walipo, my Father. Tunawafunika na damu ya Yesu Kristo Baba. Tunawatenganisha na kila maroho zote za vita. Tunawatenganisha na kila maroho zote za mizimu. Tunawatenganisha na kila maroho zote za magonjwa. Tunawatenganisha na kila maroho za maumivu. Tunakataa katika jina la Yesu. Tunavunja kila maroho za kutumwa na kujituma ndani yao. Tunateketeza katika jina la Yesu. Tunang'oa kila maroho za umasikini. Tunaziteketeza katika jina la Yesu. Tunang'oa kila maroho za ulevi. Tunateketeza katika jina la Yesu. Tunang'oa kila maroho za usharati. Tunateketeza katika jina la Yesu. Oh Yesu, my Father, my God, oh dear Yesu. Ni wewe, ni wewe Yesu wangu, ni wewe unayetenda, my Father. Hakuna wa kulingana wewe, hakuna wa kufananishwa nawe, my Father. Hakuna kinachokukushinda kwako, my Father, my God. Ulisema tukishindwa tukuita utatenda Baba. Ndiposa tukakuita ukashuka na ukatenda Baba. Ndiposa tukataiwa na maombi wagonjwa wakapokea uponyaji. Wenye hawana amani rejesha amani Baba. Wenye hawana kazi wafungulie, wafungulie, wafungulie Baba yangu. Chochea vipawa zao zikainuliwe, chochea vipawa zao zikainuliwe. Rejesha maombi yao Baba yangu, maombi yao Baba yangu, ili wakaweze kupenya kona zote, ili wakaweze kupenya kona zote. Jinsi ulivyotukabidhi neema Baba, tunaomba na wakabidhi Baba yangu, tunaomba wakabidhi na wao Baba, tunaomba wakabidhi na wao Baba, ili wakaweze kukutumikia Baba, ili wakaweze kutoka saa, ili wakaweze kunena nako, ili wakaweze kunena na wewe Baba, wakapokee nuru yako Yesu, wakauone uzima wako ndani, wakanene na wewe ni wasae, wape masikio ya kiroho Baba, wape macho ya kiroho Baba. Yesu, my Father, my God, oh dear Yesu. Ninakuhitaji Baba yangu Musa, wenye wako na biashara Yesu wafungulie, fungua biashara yao ili kuweza kupanuka, wafungulie Baba yangu, wafungulie kila mmoja ako na mahitaji yake. Yesu, pokea, pokea na kila mmoja, pokea hitaji la kila mmoja Baba, chochote wanachokukuomba Baba yangu, ukaweze kuwakabidhiwa, ukaweze kuwakabidhiwa, ukaweze kuwakabidhiwa, ukaweze kuwakabidhiwa, ukaweze kuwakabidhiwa, ukaweze kuwakabidhiwa katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, watenganishe na madhabahu ya kifamilia, watenganishe, watenganishe, watenganishe na madhabahu ya ukoo, watenganishe, watenganishe na madhabahu ya ukoo, watenganishe, watenganishe na madhabahu ya ukoo, watenganishe, watenganishe Baba yangu, wasije katika mwanga wako ndani, wasije katika mwanga wako wasae, maana ukiwawacha ulimwengu watawamaliza, ukiwawacha ulimwengu watawaangamiza. Simama ukawatetee Baba yangu, nyosha mkono wako pande zote, nyosha, nyosha, nyosha Baba, nyosha, nyosha, nyosha Baba. Kumbuka mama ya Tabidi Rosa, kumbuka miguu zake Rosa. Natangaza uponyaji ndani ya miguu, natangaza uponyaji ndani ya miguu, namtenganisha na maumivu, namtenganisha na maumivu, nakataa maroho za kutuma na kujituma ndani ya miguu, ninakiamurisha na kurejesha mali zimeto, naamurisha hiyo magonjwa na rejesha mali neto, na kuweka kuwa huru Baba yangu, nafungua miguu zake Baba, namtenganisha na maumivu, namtenganisha na maumivu, natuma moto wa uponyaji, natuma moto wa uponyaji, bali amelala apokee moto wa uponyaji, apokee moto wa uponyaji, pokea moto wa uponyaji mama, pokea moto wa uponyaji mama, ninakuinua mara tena, ninakuinua mara tena, amuka utembee mama, amuka utembee mama, amuka utembee mama, amuka utembee mama, katika jina la Yesu.
T, C, T,
Oh my God, my God, Yesu. Yeyote anayetibu na mambo ya Tabidi, my Father, naomba niwasaida kutuma usiku wa leo, enda ukamupike vita wewe mwenyewe, urejeshe magonjwa yake my Father. Baki tutesene, baki tutesene, baki tutesene, baki tutesene. Rejea mahali umetoka katika jina la Yesu. Rejea mahali umetoka katika jina la Yesu. Ninakuamurisha na zako, na kuamurisha na misukumo yako, na kuamurisha na maumivu yako, ikakurejea kwako mwenyewe, ikakuangamiza wewe mwenyewe, na misukumo zako zikurejee, na ukanga wako ukurejee.
Katika jina la Yesu. Oh, my Father, my God, wasaidia my Father. Ninaitisha ulinzi ndani ya mama ya Kamili Baba, namufanyisha silaha za usiku wa leo, popote alipo, tunamzingira na damu ya Yesu Baba, namfunika na moto wa ulinzi popote alipo, moto wa ulinzi utembee nyumba mzima, moto wa ulinzi utembee kwa baba, moto wa ulinzi utembee kwa tani, mtenganisha na maroho za kifamilia, mtenganisha na maroho za vita, mtenganisha, mtenganisha Baba, mtenganisha, mtenganisha Baba, mtenganisha na maroho za katika jina la Yesu, nakemea katika jina la Yesu, nateketeza katika jina la Yesu, nateketeza katika jina la Yesu. Pokea, pokea uponyaji, uponyaji ndani ya Tabili, uponyaji ndani ya Tabili, mpe utulivu baba yangu, mpe utulivu ndani ya mwili, namtenganisha na maumivu, namtenganisha na maumivu, namtenganisha na maumivu, namtenganisha na maumivu, namtenganisha na maumivu katika jina la Yesu. Oh, my Father, my God, was I tabili ya tabili, my Father. Only tabili maisha yake ikafunguliwe baba yangu. Ufungulie, mfungulie my Father. Zidi kumubariki, zidi kumuinua, zidi kumuinua, zidi kumuinua, zidi kumjaza, zidi kumjaza. Apokee nguvu mpya ndani yake, apokee nguvu ya maombi, apokee nguvu ya maombi, apokee nguvu ya maombi, apokee nguvu ya maombi, apokee nguvu ya maombi katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante kwa kumuinua, asante kwa kumjaza, asante kwa kumfungua, asante kwa kumtawala Baba, asante kwa uponyaji wa mama yake, asante kwa ushindi wa mama yake, asante Mtakatifu, asante Jehova. Najua utazidi kumuinua Riba, unaposuruka kutane naye, unapobariki kutane naye, unapobariki kutane naye, unapobariki kutane naye, familia yake kwa ujumla Baba ikapokee uponyaji, ikapokee uponyaji kupitia madhabahu Riba, wakapokee uponyaji, wakapokee uponyaji, wakapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante kwa kazi yako, asante uwepo wako.
Amen.
Nachukua hii masaa nikileta mtumishi wako Roslyn mbele zako Baba. Kumbuka Roslyn, kumbuka watoto wake, kumbuka wazazi wake. Siti kusimama na Roslyn, siti kumtetea my Father, siti kumtawala ndani ya nafsi yake Baba. Mupiganie, maana wewe ni Mungu. Mtenganisha na vita Baba, mtenganisha na misukumo Baba, mtenganisha, mtenganisha Baba ya mtenganisha, mtenganisha Baba ya mtenganisha na vifungo Baba, mtenganisha na vifungo Baba, mtenganisha na vifungo Baba. Rejesha maono yake Baba, rejesha maono yake Baba, rejesha maono yake Baba, rejesha maono ya Roslyn, rejesha maono ya Roslyn, rejesha maono ya Roslyn, rejesha maono ya Roslyn. Pokea chocho mpya ndani yako, pokea chocho mpya ndani yako, pokea chocho mpya ndani yako, pokea maombi mapya, pokea maombi mapya na kuweza kuwa huru. Ninakufungua siku ya leo, na kufungua siku ya leo. Penya kila kona Baba, penya kwa maombi, penya, penya kwa maombi, penya, penya kwa maombi, penya, penya kwa maombi, penya katika jina la Yesu. Oh, Mtakatifu, my Father, najua utazidi kukumbuka Roslyn Baba. Funika watoto wake na damu ya Yesu Kristo Baba yangu. Jinsi anavyokukimbilia na wewe mkimbilie juu ya watoto wake, mkimbilie juu ya kazi yake, mkimbilie juu ya huduma yake pamoja na familia yake yote kwa ujumla. Wema ndugu zake wote kwa ujumla na wakabidhi mikononi mwako Baba yangu. Mkumbuke, mkumbuke Baba yangu, usimwache jinsi alivyo Baba. Ako mbali na familia yake, ila anaamini ya kwamba akiwa na wako salama. Jinsi anavyokukuita usiku na mchana, ushuke, ushuke Baba yangu, ukaweze kutimiza maombi yake Ribosa, ukarikasai maombi yake rikasai ikatimie kwako katika jina la Yesu, ukarikisai maombi yake ikaweze kujibiwa katika jina la Yesu. Jibu, jibu maombi yake my Father, chochote anachokukuhitaji Baba yangu, naomba uweze kutenda Baba, naomba ukaweze kutenda Baba, naomba ukaweze kutenda Baba, naomba ukaweze kutenda Baba, katika jina la Yesu. Zidi kumubariki Baba, nisha baraka ndani ya maisha yake, kazi yake mikononi mwake Baba, linda kazi yake Ribala, oria ulinzi ndani ya kazi yake, oria ulinzi kwa kazi yake Riba, oria ulinzi kwa familia yake, oria ulinzi kwa watoto wake. Unatambua elimu ya usiwawache wakateseka Baba, usiwawache wakaangamia Baba. Simama ukawatetee kupitia kwa Roslyn, simama ukawape uponyaji, simama ukawainua mara tena katika jina la Yesu. Anapoenda kupumzika Riba, ukanene na nafsi yake, ukanene na nafsi yake, nafsi yake, ukanene na nafsi yake katika jina la Yesu. Zidi kuinua Roslyn, Zidi kuinua Roslyn, zidi kuinua Roslyn, zidi kuinua Roslyn. Usimuache Baba, maana kusema ya hautatuacha tuaibike. Yesu, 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 aibisha maadui, aibisha maadui, aibisha maadui. Yeyote anayempiga vita apatane na moto wako, apatane na moto wako, apatane na moto wako, apatane na moto wako katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, asante Jehova. Zidi kumubariki, zidi kumuinua, zidi kumjaza Baba, zidi kumtawala, zidi kumfungua katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, asante Jehova. Kana damu ya Yesu Kristo Baba, namupa ulinzi usiku wa leo. Popote amelala ulinzi wako, popote amelala ulinzi wako, usimuache Baba yangu Riba. Asante Yesu, asante Mtakatifu, zidi kumtetea, zidi kumuongoza, muongoze kwa kila jambo Baba, muongoze kwa kila hatua Riwasai. Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante kwa uwepo wake Riba, asante kwa ushindi wake Riba, asante kwa kumuinua tena, asante kwa kumfungua mara tena, asante kwa kumtawala mara tena. Nachukua mtumishi wako Riba, nachukua Diana nikimkabidhi mikononi mwako my Father. Kumbuka Diana popote alipo, mfunike na malaika wako, mtenganishe na maroho za vita, mtenganishe na maroho za vita, mtenganishe na maroho za vita, mtenganishe na maroho za vita. Ninakataa kila roho za kutumwa na kujituma ndani yake, ninazivunja katika jina la Yesu, nasiamurisha katika jina la Yesu. Yeyote anayekupiga vita Baba, naomba ukaweze ukatili na yeye, na kutuma ukatili na yeye, na kutuma ukatili na yeye. Mrejeshe vita zake, mrejeshe mizimu zake, mrejeshe ukanga wake, mrejeshe maumivu yake. Ninamrejeshea Baba, ninamrejeshea Baba, ninamrejeshea Baba, ninamrejeshea Baba katika jina la Yesu. Oh my Father, my glory, namwangamiza na miungu zake usiku wa leo. Na kutuma ribosai, operesheni zako zitembee Baba, operesheni zako zitembee ndani ya maisha ya Diana, operesheni zitembee, operation, operation kila kona, operation, operation kila kona, my Father. Oria Mtakatifu ribosai Diana, watoto wake mikononi mwako my Father, huduma yake mikononi mwako my Father. Zidi kumfunulia yaliyo sirini Baba, zidi kumupa mwangaza wa kiroho, zidi kumupa macho ya kiroho, zidi kumupa macho ya kiroho, zidi kumupa macho ya kiroho katika jina la Yesu. Oh my Father, my glory. Mtenganishe mito mabaya. Yes, yes Baba, najua utazidi kumuinua, najua utazidi kumjaza. Bariki kazi ya mikono yake, bariki huduma yake, bariki mahitaji yake, bariki watoto wake, bariki mandugu zake, bariki mzazi wake. Usiku wa Baba, mimi nisha baraka, mimi nisha ushindi, mimi nisha amani, mimi nisha upendo katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, asante. Asante kwa kumtawala, asante kwa kumuinua, asante Riba, asante Riba Cross, asante Riba Sai. Nachukua mtumishi wako Maria, namkabidhi mikononi mwako. Mkumbuke baba yangu, kumbuka familia yake, kumbuka huduma yake, kumbuka watoto wake. Mupiganie vita, mupiganie vita, mupiganie vita. Vita si vya kimwili, vita ni vya kiroho, vita ni vya kiroho. Jinsi ulivyomuita na yeye Yesu, Yesu mupiganie, Yesu mupiganie, Yesu mupiganie, Yesu mupiganie, pigania mama yake, pigania mandugu zake, pigania watoto wake. Yesu simama Baba, simama wewe mwenyewe, zingira kila kona, tawala kila kona, tembea kila kona, tembea kila kona, tembea kila kona katika jina la Yesu my Father. Nakataa kila maroho kutumwa na kujituma ndani yake. Nakataa kila maroho kutumwa ndani ya familia. Nakataa kila maroho kutuma ndani ya watoto. Ninasiamurisha katika jina la Yesu. Nateketeza katika jina la Yesu. Nasambaratisha katika jina la Yesu. Nalikataa katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, ya Yesu. Yeyote anayeinua kinyume na familia ya mtumishi wako my Father, wacha akapatane na moto wako popote alipo. Wacha akapatane na radi ya Yesu Kristo. Wacha akapatane na radi ya Yesu Kristo Baba. Ulisema watakukatai kwa njia moja, tutawakatai kwa njia saba Baba. Ndiposa na murkatai usiku wa leo, inamteketeza na miungu zake, inatekua mitego zote Baba, narejesha kwake my Father, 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 namrejeshea muwasho wake, ninamrejeshea usiku wa leo, ninamrejeshea usiku wa leo, nawasha moto wa kumteketeza, nawasha moto Moto wa kumteketeza, nawasha moto wa kumteketeza, nawasha moto wa kumteketeza, nawasha moto wa kumteketeza, nawasha moto katika jina la Yesu. Oh my Father, my God. Oria mtumishi wako, zidi kumuinua, zidi kumjaza baba yangu, zidi kumuinua, zidi kumjaza baba. Funika anga yake, mufunike, funika anga yake riba, funika anga yake, funika anga yake my Father. Mutenganishe na maroho vita baba, mutenganishe na maroho za revenge, mutenganishe na maroho za revenge. Tunazikataa katika jina la Yesu, tunasiamurisha katika jina la Yesu, tunateketeza katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, asante Jehova. Kumbuka biashara yake Baba, kumbuka nyumba yake my Father, zidi kuifungua my Father, fungua milango na madirisha, fungua, fungua baba yangu, usimuache akateseka, maana ni mtumishi wako my Father. Najua utanena na utazidi kumubariki, najua utazidi kumubariki Baba. Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante kwa kazi yako, asante kwa kumtangulia, asante kwa kumuonekania, asante kwa ushindi, asante kwa uponyaji. Asante my Father, thank you Lord, thank you my God was I. Nachukua hii masaa my Father, nakabidhi mtumishi wako Mani Chose, zidi kumtawala, zidi kumubariki, mubariki, mubariki baba yangu. Nataka ukaweza kumubariki, nataka ukamuinue zaidi, nataka ukamuinue zaidi, nataka ukamuinue zaidi. Inua mtumishi wako Mani Chose, inua mtumishi wako Mani Chose, zidi kumpenyesha popote pa, mupenyeshe pande zote ribo, mupenyeshe pande zote ribo, mupenyeshe pande zote ribo, mupenyeshe pande zote ribo. Oh my Father, my God, what area Yesu. Rodi sai mtumishi wako Mani Chose aria Yesu. Mupe ulinzi, ulinzi kwa my Father. Mutenganisha na kila maroho zote za mauti. Inazikataa katika jina la Yesu. Mutenganisha na maroho za magonjwa. Inazikataa katika jina la Yesu. Mutenganisha na maroho za vita. Ninazikataa katika jina la Yesu. Mutenganisha na roho ya kiza. Ninaikataa katika jina la Yesu. Mutenganisha na roho za mizimu. Ninazivunja katika jina la Yesu. Ninazikataa katika jina la Yesu. Nasiamurisha katika jina la Yesu. Takasa mwili wake na damu ya Yesu. Takasa kichwa chake na damu ya Yesu. Takasa kichwa chake na damu ya Yesu. Mupe uponyaji ndani ya kichwa. Mutenganishe na maumivu. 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 Mutenganishe na maumivu katika jina la Yesu Kristo. Oh, Mtakatifu, my Father, my God, utazidi kuinua mtumishi wako, utazidi kumjaza Roho wako Mtakatifu Baba. Jinsi unavyomtumikia ili kusaidia watoto wako Ribosai, naomba ukamtumikie zaidi hapa Baba. Naomba ukazidi kumtumikia kuokoa wale ambao wako chini Baba. Naomba ukaweza kumtumikia kuokoa wale ambao ni wagonjwa Baba. Akaweza kutuma uponyaji ndani ya wagonjwa waamke wakaweza kutembea Baba. Tutasema ni asante umetenda Ribosai kupitia hii madhabahu. Tutasema ni asante umetenda kupitia watumishi wako. Tutasema ni asante umeokoa kupitia hii madhabahu. Oria Mtakatifu, zidi kumbariki, zidi kumuinua Baba. Funika anga yake, ifunike, ifunike Baba. Wanapokwenda wasipate pa kupenya. Tunafunika anga yake, tunaifunika. Ficha faili zake tunasiti, tunaficha faili zake tunasiti. Yeyote anayemwinda na mabaya Baba asiweze kufikia faili zake, asiweze kufikia anga yake katika jina la Yesu. Namupa ulinzi baba yangu, namuzingira na malaika wako popote anapoenda kulala, ukanene na nafsi yake, ukamtangulia Baba, ukamfunike Baba. Yesu mtawale, Yesu kumtawala, tawala mtoto wake, tawala elimu yake, tawala mavazi yake, tawala kinywaji chake, mufunike ribosa, mufunike ribosa, mufunike ribosa, mufunike ribosa katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante kwa kazi yako, asante kwa uwepo wako, asante kwa kipawa chake Ribosa, asante kwa kumtawala, asante kwa kuinua Baba. Nami kama mtumishi wako najikabidhi mbele zako Baba, ukaweze kunikumbuka, ukakumbuke watoto wako, kumbuke wazazi wako, ukakumbuke wana ndugu zangu wote kwa ujumla Baba. Nakataa kila maroho zote za revenge, ninazikataa na siamrisha na sirejesha katika jina la Yesu. Ninazivunja zisikuweza kudhuru familia yangu wala huduma yangu, zielekee kuzimu katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, Hosea Oria watoto wangu popote wamelala wafunika na damu yako, wazazi popote wamelala riba, wacha ukazidi kuwainua riba, wacha ukazidi kuwatawala riba, wacha ukazidi kuwafungulia riba. Fungua milango na madirisha, fungua milango na madirisha, fungua milango na madirisha. Ondoa miinuko Baba, ondoa maroho za magonjwa, ondoa maroho Nazivunja katika jina la Yesu. Nakataa maroho za ulevi, navunja maroho za usharati, ninateketeza katika jina la Yesu, nasiamurisha katika jina la Yesu, nakataa katika jina la Yesu. Pokeeni ushindi popote mlipo, pokeeni amani popote mlipo, pokeeni amani popote mlipo, na mupe utulivu riwasa, na watuliza na damu ya Yesu, na watuliza na damu ya Yesu. Ninatangaza amani riba, ninatangaza amani riba, ninatangaza uponyaji, uponyaji ndani ya mama yako, mtena maumivu, nakataa maumivu ya kifua, ninaamurisha katika jina la Yesu, nakataa maumivu ya mikono, naamurisha katika jina la Yesu, nakataa maumivu ya miguu, naamurisha katika jina la Yesu. Oh my Father, my glory, because Yesu, yakataa Yesu my Father, yeyote anayenena ribosai kaburi ndani ya familia yangu, narejesha kwa familia yake, narejesha kwa familia yake, nairejesha kaburi kwao, narejesha kaburi kwao, narejesha kaburi kwao. Wazazi wangu watakufa, mimi sitakufa riba, bali tutaishi my Father, bali tutaishi my Father, bali tutaishi my Father. Oria mtakatifu my Father, niitairi kwa saa hii Yesu, aibisha macho hii Baba, aibisha macho hii Baba, aibisha macho hii Baba. Najua nikiwa na wewe familia wako salama, najua nikiwa na wewe Baba, watoto wangu wako salama, najua nikiwa na wewe Baba, nami niko salama Baba. Asante Mtakatifu, asante Jehova. Najua utazidi kutenda, najua utazidi kutawala my Father. Yeyote anayenipiga vita kupitia huduma yangu my Father, naomba kakutane na moto wako my Father, naomba kakutane na moto wako my Father. Yeyote anayenena mabaya kupitia kwako, yeyote anayenena nirejee Kenya nikiwa maiti, maiti irejee kwake my Father, maiti irejee kwake my Father, jeneza irejee kwake my Father, jeneza irejee kwake my Father. Ulisema my Father Kosa, ulisema wakanga wafai kuishi, ulisema wachawi wafai kuishi. Natuma moto wa kumteketeza, natuma moto wa kumteketeza, natuma moto wa kumteketeza, natuma moto wa kumteketeza na ukanga wake ribosai na mauti yake ribosai, na mteketeza usiku wa leo, na muamurisha usiku wa leo, na mraka katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, asante Jehova. Natuma moto wa ulinzi, moto wa ulinzi mahali wamelala. Operation, operation wa moto wa ulinzi, ulinzi, ulinzi pande zote, ulinzi kwa watoto, ulinzi kwa wazazi, ulinzi kwa huduma zangu, ulinzi kwa mandoa zao, ulinzi, ulinzi Baba, ulinzi pande zote, ulinzi utembee ndani ya kazi yangu. Ninaitisha ulinzi kwa anga yangu Riba, ninaitisha ulinzi kwa huduma yangu Riba, ninaitisha ulinzi kwa madhabahu yako, ninaitisha ulinzi kwa watumishi wako, ninaitisha ulinzi kwa familia zao, ninaitisha ulinzi, ulinzi utembee, ulinzi utembee pande zote, ulinzi. Wale watu wachanganya kama hapa Riba, wacha ukapokea ulinzi my Father, wacha ukapokea amani my Father, wacha ukapokea uponyaji my Father, katika jina la Yesu. Yesu, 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 Yesu. Hatujafika mwisho wa ibada, bali tumefika mwisho wa mapumziko. Tunapoenda kupumzika Riba, ukashuke my Father, ukanene nasi Baba, ukatupe ulinzi Baba, ukatutawale my Father, ukalinda madhabahu yako, ukazidi kuyainua, ukazidi kuyajaza, ukazidi kuyafungua katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, asante kwa kazi yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako, asante kwa choto lako, asante kwa choto yako, asante kwa choto yako, asante kwa malaika wako, asante kwa kushuka na kututembelea Riba, asante kwa uponyaji wako, asante my Father, asante kwa ulinzi wako, asante kwa afya yetu, asante kwa siku ingine ambayo ni siku njema, ambayo ni siku ya baraka, ambayo ni siku ya Sabato. Tunasema ni asante, tunasema ni asante. Wale ambao Riba wanaelekea makanisani, ukasimame nao, ukawatetee Riba, ukawatetee Riba. Tunaombea Baba mtumishi Collins Baba, mkumbuke baba taarifa, mkumbuke baba yangu, kumbuka familia yake, zidi kumuinua Baba, zidi kumcheza Riba, zidi kumcheza Riba, zidi kumtumikia, zidi kumtumikia. Oh my Father, my glory. Olise mtumishi wako Collins baba yangu. Wacha ukazidi kumtetea baba yangu, mtenganisha na macho mabaya, mtenganisha na midomo mabaya, mtenganisha, mtenganisha. Simama na yeye baba yangu, zidi kumubariki baba, zidi kumubariki baba, miminisha baraka ndani ya nyumba yake, miminisha baraka juu ya huduma yake, miminisha baraka juu ya mahitaji yake. Asante Mtakatifu, asante kwa kazi yako, asante kwa nguvu.
Zako, asante kwa upendo, asante Riba, asante kwa kutuunganisha, asante Riba. Tunapoenda kupumzika, tunapumzika kimwili, lakini kiroho Riba, unganisha anga zetu, tunene kitu kimoja, tunene kitu kimoja, tunene kitu kimoja. Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo, asante Mtakatifu. Yale Jehova Bwana kaweze kuniombea katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
In the name of Jesus Christ, in the love of God, in the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore.
Amen. Amen. Amen.
Amen. In the name of Jesus Christ, in the love of God, in the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen. Amen. In the name of Jesus Christ, in the love of God, in the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen. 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 Thank you, Lord. Sunday Yesu. Sunday Mtakatifu. Amen. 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 Mungu azidi kuwainua, azidi kuwabariki, azidi kuwajaza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Shalom. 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 Thank you, Lord. Sunday. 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 Asante. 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 Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu. Yes. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Kuna mtu ako na jambo na I think tumefika mwisho wa ibada. Kuna mtu ako na jambo?
Amen. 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 Ubarikiwe sana mtumishi kwa maombi yako.
Mtumishi Mariamu akuchakahoya.
Ubarikiwe na maombi yako, yametubariki sana.
Hapana. Oh, ya Rabbi. Kuna mtu sasa ni nini na tumeshafunga? Mimi hata sielewi sasa. Hiyo laini naifunga pia. Hiyo laini naifunga, naifunga, naifunga.
Kama umetoa sasa hivi si utupe.
Ibada ishafungwa. Ninaifunga hiyo laini, ninaifunga, ninaifunga.
Amen.
Yes, tumebarikiwa na maombi ya siku ya leo.
Kama sio ya kuzuru, kama sio ya kuzuru sawa, lakini kama inaleta madhara, kama sio ya madhara basi na muda ume
Umesema ni mtumishi wa Mungu Manjose? Ni mtu anaumia, by the way, ni mtu anaumia.
sasa utafunga mtu anaumia kweli.
Sasa nitafunga kwa sababu tulishasema baba yetu aliye neema. Tulishasema neema.
Ah, okay. Naam.
Mungu amsaidie.
Amen.
Mungu amsaidie kwa aliko.
Amen.
Yes, kwa sababu hakuna, nadhani hayuko hapa.
Amen.
Ama yuko. Kama yuko si mtu angesema, lakini hakuna. Kumaanisha hapa mko sawa. Yeye ni mtu ambaye hayuko mahali hapa. Manake hakuna venye tunaweza omba maombi hapa, mtu akakosa kusema ati nasikia hapa pananifanya hivi, pananifanya hivi. Hiyo hali huyo mtu hayuko hapa. Hayuko hapa. Amen.
Amen.
Ama kama uko hapa unasikia ile ambayo nimesikia saa hii, fungua mdomo wako sema.
Sasa mtu atagesi.
Hakuna.
Hatujui unasikia vipi.
Yes. Sasa mimi ndo nasikia ndio, na mwenye anasikia anajisikia hivyo. Sasa anajijua kwani hata nimwambie Mungu hayuko hapa.
Amen.
Yaani anasikia kusukuma, yani msukumo wa kizazi.
Ah,
Anasikia msukumo wa kizazi. Yes. Mungu amsaidie sana popote alipo.
amen.
Mungu amsaidie sana. Hapo hapo kwa hiyo kizazi, huyo mwenye hiyo shida ya kizazi, ama sijajua ni huyo ama kuna mwingine. Mtu akiona, not kiuno, backbone. Nikisema backbone nadhani mnajua backbone. Saa hii yani kuna maumivu makali inapita pale, inapita kama vile kisu, inakata, na si kila mara. Inapita, inapotea, inarudi, inapotea hivyo. Kuna mtu ambaye anapitia hali hapa saa hii tunaongea hivi.
Mimi binafsi hapana. Amen.
Ndio maana nasema hawako hapa.
Simubarikie watoto wa Mungu, simbarikie. Amani ya Bwana iwalinde, iwaongoze. Huku kumeelekea saa 8. Mimi wacha niwawache. Bye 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 bye. Shalom shalom.
Shalom, shalom.
Leo ujumbe mzuri siku ya leo. Tunakataa kila njia za ndoto mbaya, maujumbe mabaya, tunafunga njia zao. Tuletee ujumbe nzuri nzuri kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, shalom.
Mbaki na amani ya Bwana na mbarikiwe mkienda mpate ndoto nzuri, maono mazuri. Shalom, shalom.